Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Napenda kuwajulisha kuwa uzinduzi rasmi wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura umekwisha fanyika siku ya tarehe 18 Julai mwaka huu mkoani Kilimanjaro. Na baada ya uzinduzi huo, zoezi hili limeendelea kufanyika katika mikoa ya Arusha, Manyara, Simiyu, Mwanza, Mara, Geita na Shinyanga kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kama alivyosema mwakilishi wa mkurugenzi, kwa mfano sio Tabora, Kagera, wao ndo wameanza zoezi hilo, wapo katikati ya zoezi hilo, na mikoa mingine kadhaa wako tayari wanafanya zoezi hilo. Na kwa sasa linaendelea katika mikoa ya Kigoma kama nilivyosema, Kagera na Geita, na Kigoma isipokuwa Uvinza. Uvinza wao watafanya na mkoa huu wa Tabora pamoja na mikoa mingine ambayo haijafanya. Lengo la kukutana nanyi leo ni kuwafahamisha kuwa tume imekamilisha maandalizi ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Tabora. Na tunaamini kuwa mafanikio ya zoezi hili yanategemeana na ushirikiano wenu nyinyi wadau, hususan watu wenye ulemavu na wanawake katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, kijamii na kisiasa. Ndugu wadau wote, mnafahamu kuwa nchi yetu ipo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 au 2020 kama wengi tunavyosema. Katika maandalizi hayo, tume chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ya msingi ikiwa ni pamoja na kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara. Kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, tume inapaswa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili katika uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu mwingine unaofuatia. Napenda kuwaarifu kuwa tume imekamilisha sehemu kubwa ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari. Uboreshaji wa safari hii hautohusisha wapiga kura wote walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015. Uboreshaji huu utawahusu wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18 na wale ambao watatimiza umri wa miaka 18 siku ya uchaguzi mkuu ujao, yani mwaka 2020. Pia utahusisha wale ambao wamehama kutoka maeneo yao ya awali kuhamia maeneo mengine ya uchaguzi na wale ambao kadi zao zimeharibika ama kupotea. Pia utahusisha wale ambao wanatakiwa kuondolewa kwenye daftari kama vile waliofariki na wale waliopoteza sifa za kuendelea kuwemo kwenye daftari. Tume inatoa wito kwa wapiga kura wapya wenye sifa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili wapate fursa ya kupiga kura kwenye chaguzi zijazo. Tume pia inaendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa kutumia njia mbalimbali katika kuwafikia walengwa. Inashiriki kwenye maonyesho mbalimbali, itatumia mikusanyiko ya kijamii na kutumia gari letu la matangazo ambalo litapita katika baadhi ya maeneo nchi nzima kulingana na ratiba. Njia hizi zitaifanya tume ikutane na wapiga kura ana kwa ana. Vile vile tume inatumia vyombo vya habari hasa vilivyopo na vinavyosikika kwenye maeneo yenu, ikiwemo redio, luninga. Pia tunashiriki katika vipindi mbalimbali vya mahojiano. Aidha, tume itatumia mchezo wa kuigiza wa runinga, matangazo ya redio pamoja na runinga, bila kusahau mitandao ya kijamii ambayo kwa sasa inatumika sana na hasa na vijana. Wadau wa uchaguzi ni wengi na kila kundi lina nafasi na umuhimu wake.
Ili kuhakikisha tunawagusa wadau wote, Tume ilikutana na makundi mbalimbali ya wadau wa uchaguzi ngazi ya taifa kuanzia tarehe 13 mwezi Juni mwaka huu hadi tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu. Makundi hayo ni pamoja na viongozi wa vyama vya siasa ngazi ya taifa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wawakilishi wa makundi maalum ya watu wenye ulemavu, wanawake na vijana, wahariri na waandishi wa vyombo vya habari pamoja na wawakilishi wa asasi za kiraia zilizopata vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura.